Alafu wale watu wanaongea negative kuhusu, wako na negativity kuhusu hii story ya Bruce, pia nao waangalie vizuri wanaongea nini, maanake pia nao wanaongea mtandaoni. Ushaona? Je, saizi timu ya tuseme labda Bruce ako na timu yake, waseme sasa huyu Sameongea anasema huyu Bruce ni shoga, kwa hivyo shoga ni haki yake, hata akifanywa hivyo haina shida. Wewe ushikwe ufanywe hivyo, wewe ni mwanamke umesema hivyo kuhusu mwanamume ambaye unasema wewe mwenyewe unaamini kuwa ni shoga, uko na udhibitisho. Ushaona? Wewe unaongea hivyo, wewe ukishikwa ukifanywa hivyo, watu waseme si wewe ni mwanamke, kwani ukifanywa kuna ubaya gani?
You are watching Van TV Media, your favorite channel. Karibu sana kwenye Van TV Media, of course. This is your favorite channel ambayo inakupatia trending stories, entertainment stories ambazo zinafanyika nje ya nchi na pia kwenye nchi yetu ya 254. Na kwa sasa tuko maeneo ya 001. Nimeweza kupatana na msee mmoja hapa, ni waziri wa masuala ya ndani na nje. Kama jinsi nimeweza kuambia, tuko kwenye kaunti ya Mombasa, 001. Kwenye pilika pilika zangu nikaona manze, wacha nitembee kiasi naweza kupatana na waziri. Waziri mwenyewe. Vipi lakini?
Poa poa, nashukuru. Inakuwaje?
Fiti.
Fresh fresh. Naona tumepatana leo.
Yes.
Ah, fresh nashukuru.
Ehe, niliambiwa kuna waziri. Ni muda tumetafutana manzee. Nimeweza kukupigia simu nikakwambia nataka tuonane. Nijue huyu waziri, waziri mwenye ako 001. Hatimaye tumeweza kupatana. Waziri, Najua ni mara ya kwanza sana kuweza kupatikana kwenye mtandao yetu, labda kuna jamaa pale wanakuona kwa mara ya kwanza pale kwenye Van TV Media. Labda unaweza tu kutuelezea, je, huyu waziri jina zake kamili ni kama nani labda?
Mimi ni hiyo hiyo waziri wa masuala ya ndani na nje. Kwa wale ambao wananijua, wale marafiki zangu wa karibu, wale wananijua kwa majina yangu, lakini kwa saizi siwezi weka majina yangu wazi kwa sababu ya 1 2 1 2 1 2, lakini kwa saizi mimi najulikana kama waziri wa masuala ya ndani na nje. Masuala ya ndani na nje. Ya, ndio mimi.
Labda huyu waziri, labda kuna mtu ako pale, unajua watu wako na maswali mengi. Huyu waziri aliweza kupata vipi?
Okay, jina waziri wa masuala ya ndani na nje, hichi ni kitu kilianza kitambo sana kwa sababu mimi ni mtu napenda kufuatilia sana na kama sifuatilii lakini mimi nafuatilia sana. Unaona, napenda kujua mahali nakaa, hiyo environment naishi, kuna nini inaendelea. So waziri wa masuala ya ndani na nje inakujia wapi? Kitambo mimi nilikuwa mtu wa hasira hasira sana.
Yes.
So nilikuwa mtu wa hasira ndogo ndogo sana, lakini nikakuja nikakaa chini nikajitambua mimi ni mtu wa aina gani. Unaona? So mimi nilikuwa nikiambiwa, watu walikuwa wakiambiwa, wewe huyo ukienda vibaya huyo atakupasha ukweli. Huyo ukienda vibaya atakupasha ukweli. Ushaona? Ya, nilikuwa na feel ni haki yangu mimi na yani najua haki yangu, unaona? So hii waziri wa masuala ndani na nje ilianzia secondary school. Ilianzia secondary school pale, manake nilikuwa prefect. Unajua prefect waga ni wadaku.
Yes.
Unajua shuleni prefect anakuwa na marafiki wawili watatu tu peke yake, lakini hao watu wengine wote wanakuwa ni ma enemies.
My enemies.
Unaona? Yeah, so hiyo jina ilianzia huko hivyo. Yeah, na saizi ni waziri wa masuala ya ndani pia, si shuleni, si eti iliishia shuleni. Huku Mombasa pia nafanya yeah.
Okay.
So huku Mombasa pia nafanya hiyo kazi ya waziri wa masuala ya nje ya ndani, lakini simaanishi kuwa nimeandikwa kazi kwa serikali. Unaona, sijaandikwa kazi kwa serikali, na hii inayofanya si kazi. Si kazi, ni utafiti tu hapa na pale hapa na pale, tunaweka mambo ya wazi. Kama naweza nikakusifia leo, kesho nisikusifie, lakini yote itakuwa ni ukweli. Unaona?
Kabisa.
Kama una ubaya wako, ubaya wako uko wazi na umejiweka mtandaoni pale, ukiingia circle yangu, haya mimi nakuweka mahali pako. Unaona? Yeah, so ndo waziri wa masuala ya ndani na nje inakujia hapo.
Hivi karibuni kumekuwa na matukio mengi sana kwenye hii county 001. Kuna mambo mengi yameweza kutokea. Ndio maana nikaweza kuingia ma inbox. Nimekusumbua sana.
Yeah.
Inaweza kukutafuta ujaribu kutuelezea labda ni nini ambacho unaweza kujua ama nini ambacho unaweza kurespond kuhusu mambo fulani tu matatu tu yameweza kufanyika hapa kwenye hii county ya 001. Tukiwa na lile swala la jamaa fulani pale Mtwapa. Hiyo story iliweza kuwacha wengi vinywa wazi sana. Sijui kama uliweza kuifuatilia. Na pia kuna mali kwa comment, sijui ni channel fulani hapa. Uliweza kucomment pale swala fulani hivi.
Je, kuhusu jamaa kuweza kupatana wame kwa maana pale, sijui kama unaweza sema nini?
Ah, oh, yeah. Nilikuwa najaribu kufikiria unaongea kuhusu nini. Historia ya kukwamana niliona na Wakenya tuko na shida moja sisi Wakenya. Unajua hizi stori za kukwamana si hiyo peke yake, kuna stori za mtu aliiba, sijui akashikwa na nyuki, nyuki zimejaa kwa kichwa, sijui nini, huyu mke wa huyu ameenda amehanya, amekwama juu ya mwenzake. Mimi naona vitu kama hivi tusio tukivikurupukia vitu kama hivi. Unaona? Sisemi ati ni uongo ama ni ukweli, manake sikuwa hapo, lakini niliona hiyo story na kweli nilicomment pale, nilicomment nikasema NTV chungeni sana, kwa sababu mnaweza kuwa mna market biashara ya mganga bila kujua. Ukiona advertisement kwa TV, ujue TV imelipwa.
Yes.
Unaona? So Wakenya ni wajanja. Mkenya anaweza kuwa, mimi naweza kuwa siwezi nika afford kulipa advertisement yangu kwa TV, lakini nikatafuta njia ambayo TV ita advertise kazi yangu pasipo mimi kutoa hata shilingi mfukoni.
Yes.
Ushaona eh? So kile kisanga cha mtu kukwama mtu hapa niliona kweli, hata nilimuona yule mama pia pale akiongea. Unaona kitambo uone mtu ameanika mambo yake ya ndani nje, kitu ya kwanza either huyo mtu reasoning yake iko chini kidogo, unaona, ama huyo mtu kuna kitu anafaidika kutokana na hicho kitu. Unaona, si watu wote wanaweka mambo yao ya ndani wanaweka nje. Though mimi ni waziri wa masuala ya ndani na nje, niko hapo kwa sababu ya hiyo, unaona. So hicho kisanga kilifanyika nini Mtwapa, kimefanyika mahali kwingi, si Mtwapa peke yake, unaona. Lakini mimi nataka niambie Wakenya kitu kimoja. Wakenya, fungueni macho. Fungueni macho Wakenya. Kwa sababu gani? Saizi watu wako busy wanatafuta huyo mganga pia na wafunge mabibi zao wakwame. Ushaona, kwa sababu wameona kuna mganga mahali anafunga. Sasa sio mabibi peke yake, hata wanaume pia wanafungwa, ushaona?
Sababu wale walikuwa gays, yeah.
Ushaona sasa kama unaona kama kuna wanaume na wanaume, ushaona? Na unajua Mombasa tena kawaida. Mombasa tangu kitambo, wacha nikwambie, sipingi wala si support ushoga, lakini hivi ni vitu vipo, ushaona? Hivi ni vitu vipo sana. Tuko na watu tunawaona wanafanya hivi, wanafanya hivi. Na hata hao watu mimi siwachukulii vibaya, kwa sababu hata ingewezekana kwanza kama serikali ingeweka hao watu katika kitengo kimoja. Unaona? Wale watu wa LGBTQ waonekane kama wawekwe kama watu wasiojiweza. Nikisema watu wasiojiweza namaanisha nini? Kuna kama kiwete, kipofu, ushaona? Utapata kuna mtu kuna watu wana upungufu fulani, ni watu wasiojiweza, wanaitwa handicapped. So hata wale watu wakiwekwa katika zile category, mimi sioni ubaya. Kwa sababu gani? Utapata ni mwanamke amenyimwa hisia za kike, ako na hisia za kiume. Ushaona? Wewe mwenyewe ukijaribu kuimagine unasema haiwezekani. Unaona? Unaona mtu kama mimi mwanaume mwenzangu akuja aanze kunielezea mara sijui amenishika magoti sijui nini, tunaweza tukakosana. Kwa sababu gani? Niko straight. Ushaona? Lakini sasa utapata kuna mwanamume ana hisia za kike. Unaona? Sasa wale watu mimi nawaona tu kama ni kama walemavu, ni mtu tu fulani amenyimwa hisia fulani akapewa hisia fulani. Na siwezi sema tena na nini na correct Mwenyezi Mungu. Ushaona, siwezi mrekebisha Mwenyezi Mungu, lakini mimi hayo mambo pia yanakoroga, siwezi elewa vizuri yanaendelea vipi, lakini ushoga upo. Ushaona? Naam. Sasa hii issue ili happen Mtwapa, siwezi sema ni ukweli ama siwezi sema ni uongo. Ushaona? Lakini Wakenya wakuwe makini, msiwe mkikurupuka kwa vitu kama hivyo. Kwa mfano saizi NTV imemarket yule mganga, namba zake ziko pale, ukitaka kufunga ndoa, ukitaka kufanya nini, namba hizo. Ushaona? So unajua watu wangapi wanapiga simu pale saizi?
Wengi sana.
Unajua watu wangapi wanataka kujua kama kweli wanaume wao ama mabibi zao wana cheat? Si ni watu wengi?
Wengi sana.
Sasa kuna watu wanapiga simu pale with hopes of no, with hopes of getting nini wanaitaje? Watu wanapiga simu pale with hopes of getting served.
Yeah.
Kwa mfano mimi nipige simu pale niseme bana, mke wangu namshuku kama ana nini anaenda kinyume na sasa mimi nikilipa niambiwe, kwa mfano niseme okay, kumfunga ni 100,000 kwa sababu nimeona pale kwa NTV kweli kuna mtu amekwama, ushaona, though hatuonyeshwi ati huyu mtu amekwama nini na nini, ni watu wamefungwa fungwa nini nini.
Na nje. Yes, yeah.
Siku hizi hata watu wanaweza tengeneza script, hata mimi naweza tengeneza script. Script yenyewe maana yake ni kuleta watu, bora watu wajae, tosha, bora watu wawe wengi, tosha, ushaona. So hii kitu saa zingine mimi nilijiuliza swali, vipi ilikuwaje, how fast was it mpaka watu wa NTV wakakuwa pale on time, ushaona? Though ndio kweli inaweza kuwa kweli mama alipiga simu akasema bana, mume wangu amekwama nini na nini na nini, naomba mkuje mfanye. Inaweza kuwa kweli, inaweza kuwa hivyo, ushaona. Lakini pia kuna kuwa na siri nyingi nyuma ya vitu kama hivyo.
Unaona? Kuna watu wanalipa pesa zao kwa nia ya kutaka kushika partner wao kama ana cheat. At the end of the day hautawahi mpata. Hata kama atakuwa na cheat, hakwami, haja kwa maana hujaitwa, kwa sababu wewe unangojea. Umelipa pesa, unamwamini yule mtu, unangojea na utangoja forever and ever and ever. Bwanako atatoka nje atahanya, mke wako atatoka nje atahanya. Ushaona vitu kama hivyo? So Wakenya tusikimbilie vitu kama hivyo kabisa, unaona? Wewe kama mtu wako anaenda nje, ni wewe mwenyewe tu ujue vile utakavyofanya mpaka umpate. Unaona? Lakini ati unalipa mtu akufungie mtu, how come? Hiyo ni magic. Yaani mimi siamini magic, wacha nikwambie. Mimi siamini magic kabisa. Unaona? So vitu kama hivyo Wakenya, yani tumakinike tu. Kuna watu wako biashara. Unaona?
Yes.
Kuna watu wako biashara na wako na akili. Unaona sasa? Yeah.
Na labda kwenye hiyo situation, labda unaweza ongelea nini, labda mwanaume kuwa na hiyo fikra ya kutomridhisha mke wake na kwenda nje kufanya vituko aina hiyo, labda kwako wewe maoni yako ni yepi kuhusu, unaweza mwelezea nini mtu kama huyo?
Kuhusu mwanamume kwenda kucheat.
Jinsi aliweza kufanya hicho kitendo kama
Okay, tusifanye ikuwe ati ni ya wanaume sana hivyo. Kwa sababu gani? Hata wanawake pia wanacheat. Ushaona? Ni ile tu, yani wewe hujamshika mtu wako ama mtu wako haja kushika wewe katika hiyo hali ya kwenda kucheat. Ushaona? Lakini hivi vitu vinafanyika ndugu yangu.
kweli.
Lakini watu wananyamaza navyo, wana solve kifamily. Unaona? Ukiona mtu anaenda anatoa mambo ya ndani anaweka pale nje, either huyo mtu reasoning yake iko chini kidogo, ama kuna script imetengenezwa pale, ama yeye mwenyewe anajua ana gain nini kutoka pale. Unaniona? Kama kuna mfano hata nini Chaani kulifanyika, kuna mwingine alikwama na niliona ile video pale pale, yule mganga anasema uko na ngapi tukutoe, jitetee. Wanampatia mpaka simu, mtu amekwama juu ya mwenzake, wanampatia simu acommunicate na watu wa kwao, aseme nimekwama mahali hivi na hivi na hivi, inatakikana pesa fulani na hivi na hivi ndo nitolewe. Unaona? Na mostly watu kama hao, chunga, watu kama hao hawapelekwi jela. Kwa sababu gani? Ndio ujue zingine ni script. Unaona? Mtu atashikwa amekwama, ama mtu atashikwa ameiba, ameshikwa sijui mwingine nyuki zimejaa kwa kichwa, mwingine nyuki zimejaa kwa mkono. Unaona? Lakini yule mtu hashikwi na polisi apelekwe jela kwa sababu gani? Kitu cha kwanza ako na nyuki zimejaa zimemshika. Sasa wanasema ati ni nguvu za giza zimemshika kwa sababu alikuwa anaiba.
Kweli.
Ndugu yangu, wewe hata saizi ukitaka kuvuta nyuki utawavuta wale nyuki. Kuna queen bee. Unajua queen bee?
Yeah.
Queen bee ni nyuki special sana katika colony ya nyuki, unaona? So saizi nikichukua queen bee katika mzinga wa nyuki nikuja naye hapa kwangu, nyuki zote zitanifuata kwa sababu queen bee, niko na queen bee. Na hizo nyuki hazitanidhuru kabisa. Nikichukua queen bee nifunge kwa mkono wangu hivi, nifunge hivi, nyuki zitajaa hapa. Unaona? Wale nyuki hawatanidhuru kwa sababu maisha yao yako pale kwa yule queen bee.
Kweli.
Ushaona? So wana protect queen bee, watakuja watajaa hapa na hawatanidhuru. Na hawatadhuru mtu mwenye kwa karibu pale. Kwa sababu gani? Naweza nika affect maisha ya queen bee, colony inaweza kataa kuendelea. Unaona? Hiyo ni science na hiyo ni kitu iko tu wazi. Kwanza hiyo mambo ya nyuki ati mwizi ameshikwa akiiba alafu ati nyuki zimejaa. Wakenya, amini usiamini, kama unataka kupoteza pesa, kama unataka kupoteza pesa zako, nenda ulipe mganga akushikie mwizi, sijui ati umefunga boma, mwizi akiiba anashikwa na nyuki nini na nini, unapoteza pesa zako. Hiyo ni science, hiyo ni science mtu yote anaweza kafanya. Hata wewe siku moja jaribu tu ufanye, utaona ina happen. Unaona, hivyo ni vitu vinafanyika. Kukwama pia nayo ni vitu kuna okay, sisi sema ni kweli ama ni uongo, lakini hivi ni vitu vipo. Kuna watu wana script, ni wazuri sana ku script vitu kama hivyo. Ushaona? Na kweli wanapata pesa. Wajinga wanaingiza pesa pale. Si mtu mmoja ataenda pale. Nation imetangaza kuwa huyu amekwama juu ya huyu kwa sababu ana cheat mke wake ama ana cheat bwanake. Nation ni kampuni kubwa inaonekana na watu wengi. Citizen ni watu wanatizama Citizen kila siku. Wanaamini vitu vyenye Citizen inaweka pale. Advertisement zenye zinapostiwa Citizen watu wanaziangalia wanaamini. Unaona? Mtu anapost product fulani, Blue Band, Omo, nini, Ariel, watu wanazinunua kwa sababu wanaziona katika Citizen na NTV. So iki happen kuwa NTV leo ama Citizen leo inakuja inatupostia kuwa kuna mganga amefanya hivi na hivi mpaka hii na hii imehappen, then wale watazamaji watapiga zile simu pale, namba ya mganga iko pale, watazamaji watapiga zile namba, watu watatapeliwa, ushaona? Hawatawahi shika watu wao kama wanachiti. Sijui kama unaelewa.
Nakuelewa.
So vitu kama hivyo mimi nimechunguza ndani na nje, unaona? Na kama waziri wa ndani wa masuala ya ndani na nje, Wakenya tuache kuwa wajinga. Tutapanguzwa na tutapanguzwa, nakwambia, tuache kuwa wajinga. Yeah.
We, Hey, Van TV Media, in case ulikuwa umeweka akili kuwa kwenda kwa mganga aweze kukufanyia hayo majanga, waziri wa ndani na nje ameweza kutuelezea pale. Alafu kumekuwa na hii story ya huu kijana manze, huu mwanablogu anajulikana kama Chawa Bruce, Chawa 001. Labda kuna kitendo je, kuna kesi yenyewe tukatai kesi iko kotini, labda kama wewe waziri wa ndani na nje, labda hiyo story unaweza kuifuatilia, na unaweza kurespond ku nini kuhusu hiyo story, kwa sababu wengi wamewachwa vinywa wazi, wengi hawana la kusema kuhusu hiyo story.
Kweli inasikitisha, inasikitisha. Mimi hata hiyo video pia niliona, inasikitisha sana. Lakini pia kwa upande mwingine siwezi mlaumu Bruce, manake ako kwa depression, obvious, automatically ako kwa depression na ogopa depression, ushaona, ogopa depression. Kuna mtu anaweza kuwa hapa analia njaa na ukakosa kumsaidia kwa sababu unajua huyu ni mwanamume ata survive, lakini kesho yake ukasikia huyu jamaa amekuacha, ameaga dunia, unaona. Sasa hapo ndo utajua kweli, jamaa ningempa kweli, hata at least angeona ako na support, unaona. So vitu vingine zinaleta depression, na pia depression zingine watu wengine wanajitakia, unaona, watu wanajitakia. Nimeona pia watu wanaposti kuhusu Bruce, kuna watu wanamsupport, kuna watu wamsupport, kuna watu siwezi wataja majina, kuna mwingine niliona mwingine amepost, nilimwona ni rafiki ya Bruce, alafu tena amekuja amegeuka anasema ati sasa Bruce ni shoga. Sasa hivyo ni vitu amezoea. Jamani, kusema tu ukweli, tuseme hata tuachane na mambo ya ushoga, tuseme ni mwanamke amerepiwa, unaona. Kurepiwa inamaanisha umefanywa kile kitendo bila wewe kukubali, ushaona? Ya, haujakubali kile kitu utakufanyiwa, kumaanisha kuwa kuna struggles pale, umeumizwa sana ndo mpaka hicho kitendo kikafanyika, kwa sababu haujakubali, una struggle, una fight isifanyike, lakini wale wana force ifanyike, unaona. Sasa unajua ukisema ati nimsikia vizuri anasema Bruce ni shoga, ndo mambo yake, ndo mambo yake. Sasa ukisema Bruce ni shoga ndo mambo yake, ina maana kuwa yani yeye anafaa tu kunini kujiachia tu hivyo hivyo pasipo yeye mwenyewe kukubali. Kwa sababu yeye hajafurahia, na ni kweli ile post nimeona hajafurahia. Lakini pia kwa upande mwingine pia unajua mimi ni waziri wa masuala ya ndani na nje, unaona? Sisemi na msupport Bruce na sisemi na support wale watu wamemfanyia kile kitendo. Unaona? Sisemi najua wale watu wamemfanyia kile kitendo, siwajui. Unaona? Siwezi jua nyuma pazia kuna nini kinaendelea. Lakini kitu naweza nikasema hivi ya kuwa tusiwe watu wa kukurupuka tu kwa sababu umesikia kitu kimefanyika. Unaona, uzito uko na yule mtu ambayo kile kitu kimemfanyia.
Ametendewa kweli kweli,
Ushaona? Ndio maana unaambiwa hauwezi jua uchungu wa matanga mpaka yakupate.
ya kupate.
Ushaona?
Yes.
Hauwezi jua uchungu wa matanga mpaka yakupate. Ndugu yako amefiliwa na babake, hauwezi sikia ule uchungu ambayo yule anasikia. Ushaona? Lakini ile siku atakupata, utakumbuka, utasema yule nani kweli alikuwa strong. Kama mimi niko hivi, basi yule mwenzangu alikuwa strong. Ushaona? Sasa tusiwe watu wa kukurupuka. Mimi hiyo issue siwezi changia, siwezi support na pia siwezi changia kwa undani, lakini wacha nikwambie ukweli. Kusema kweli, kitendo kilichofanyika si kitendo kizuri. Naomba haki ipatikane, wale watu wamehusika pia nao wakuwe accountable kwa kile kitu wamefanya. Unaona? Sasa upande wa ushoga upo na sio ya Bruce peke yake. Watu wanafanya hivi vitu lakini hawatoki. Bruce amekuwa courage, akatoka akasema kweli nimefanywa hiki. Ndugu yangu, haki ya Mungu mbele ya Mungu sikudanganyi. Kuna watu wanafanya, Bruce alifanywa hicho kitu wakijua hata post. Wanampunish akijua ukipost ni aibu kwako. Unaona? Ukipost tuko na video tutapost. Sasa yani inaitwa blackmailing. Yani he has been blackmailed in a soft way. Unaona? Ume blackmail kwa njia nyingine tamu sana. Unaona? Yaani ukiexpose haya umeexpose wewe. Ushaona? Usipo expose ni siri yako, lakini najua hautarudia kile kitendo ambacho mpaka Bruce mwenyewe hiyo video niliona Bruce anasema nimekoma, sitarudia, sitarudia, ushaona?
Kweli kweli,
Alikuwa anajitetea. Unaona, alikuwa anajitetea, lakini pia huu uchawa si kitu kizuri, ushaona? Kwa sababu kitu cha kwanza alifanya makosa, sikatai, angechukuliwa hatua, alifanya makosa kweli. Mimi niliona ile video akitukana, niliona.
yeah.
Mimi mwenyewe niliingia baridi ndani ya tumbo nikasema, kwani uogopi? Kwa sababu huyo mtu unamwongelea ni mtu mkubwa.
Kabisa.
Unaona? Abdulswamad ni bwana, eh? So unamjua ni nani?
Kiongozi wewe.
Sasa angalia balance vile vitu unaongelelea yule mtu. Yule mtu anaweza kosa kukudhuru, lakini ana watu wake hawataki wamharibia jina.
Ana wafuasi
Anaweza kuwa Abdulswamad yuko innocent, lakini kuna masapota wake wanasema bana, huyu tukimfunga mdomo hatarudia tena hichi kitendo.
Unaona? Kuna watu wanalisha familia zao kwa sababu wanafanya kazi kwa Abdulswamad. Sasa hawawezi wakakubali jina Abdulswamad iharibiwe, familia zao zipate wakose unga.
Kweli kweli.
Unaona? Sasa kitendo kama hichi kinafanyika, unaambiwa msiba wa kujitakia. Unaona?
Hiyo pole.
Alifanya makosa kweli, alivuka mipaka. Na kitu kingine pia, internet waga haisahau. Kile kitu unaweka katika mtandao pale, chunga sana kitakuja kuaffect hata baada ya miaka 5, miaka 20. Kwa sababu gani? Yule Bruce saizi akuwe azeeke mpaka atoke mvi kwa kichwa, ile kitu iko pale pale. Haitoki.
Inamuaffect.
Watoto, wajukuu, wanani wanani wataona. Ushaona? Sasa mtu kwa vile mzee babangu shoga. Oh, babu yangu shoga. Unaona? Ama anaambiwa akienda shuleni bana, huyu babake afumuliwa huyu. Unaona? Sasa haiko sawa, haiko sawa, unaona? Kama unajua na mabaya yako, wacha kuanika mabaya ya wenzako hadharani. Yako yatanikwa na nani? Ushaona? So ni circle hivi, hiki kitu inaenda inaenda, kuna siku yatakufikia. Alafu wale watu wanaongea negative kuhusu, wako na negativity kuhusu hii story ya Bruce, pia nao waangalie vizuri wanaongea nini, maanake pia nao wanaongea mtandaoni. Ushaona? Je, saizi timu ya tuseme labda Bruce ako na timu yake, waseme sasa huyu Samuongea anasema huyu Bruce ni shoga, kwa hivyo shoga ni haki yake, hata akifanywa hivyo haina shida. Wewe ushiko ufanywe hivyo, wewe ni mwanamke umesema hivyo kuhusu mwanamume ambaye unasema wewe mwenyewe unaamini kuwa ni shoga, uko na udhibitisho. Ushaona? Wewe unaongea hivyo, wewe ukishikwa ukifanywa hivyo, watu waseme si wewe ni mwanamke, kwani ukifanywa kuna ubaya gani? Kweli kweli, wewe hata angalia tu hapo mwenyewe uone. Unaona? So jamani, tuangalie vitu vingine, unaona? Tuangalie vitu vingine. Yeah.
We, ni story nzito sana. Labda kama Bruce, wewe unaweza labda mwachia message gani kama tuseme waziri wa masuala ya ndani na nje?
Mimi kitu naweza mwambia Bruce, unajua mimi pia naongea lakini sijui yangu atakuwa vipi, unaona? Lakini kitu cha naweza mwambia Bruce, kuna mipaka. Kuna mipaka, alafu pia angalia una address nani. Unaona? Angalia una address nani. Uhuru Kenyatta alifanya makosa sana kuleta freedom of speech. Yeye ndo alileta freedom of speech. Ndio maana siku hizi utapata kuna mtu anasimama anasema Ruto Ruto na Ruto yuko tu ametulia afanye chochote. Kwa sababu gani? Inabidi azoee, inabidi avumilie. Kwa sababu gani? Yuko public. Unaona, yuko public. Ukishajiweka public, kwa hivyo mtu akitokea akikukosoa pia usione ubaya. Unaona? Usione ubaya ukikosolewa, lakini pia kuna levels, kuna mipaka hufai kuvuka. Unaona? Sasa tuangalie mipaka. Unaona, tuangalie mipaka. Sasa chenye naweza mwambia Bruce, yeye anajiita chawa. Machawa wako wengi na wanafanya hizo kazi, sikatai. Hata hapa Mombasa kuna watu wako hapo kwa ajili ya hiyo. Unaona?
Yeah.
Lakini wale watu wewe unawafanyia huo uchawa, pakitokezea jambo watakuwa wapi? Hawako hapo. Unaona? Wale watu hawako hapo. Hata kama watakusaidia, watakusaidia vile inavyotakikana.
Kabisa.
Unaona? Sasa usibebe mzigo ambao yani baadaye ukikulemea utabaki peke yako. Unaona? Tuangalie mipaka, tuangalie mipaka. Najua tunatafuta unga sote, sisi sote tunatafuta unga, lakini haya pia huo unga wenyewe tutafute vizuri. Na haina haja uchukue unga ule kama unga una mchanga.
Kweli kweli.
Ushaona? Ya ndio hivyo. Advice naweza kupatia Bruce, tafadhali tuangalie mipaka.